Mimi naitwa Mumbi, mbunge wa Mathira. Nataka kusema neno moja tu. Sisi kama bunge tumekataana na mapendekezo ya koti kwamba mwanaume aoe mwanaume na mama aoe mama. Sisi tumekataana na hiyo mapendekezo ya koti. Eni murahura mbica gavana ahikitie Mwangi wa Kiunjuri. Ucio ni ũrimũ kana nĩ ũũgĩ? Ucio ni ũrimũ kana nĩ ũũgĩ? Tunaambia Chief Justice, this country is anchored on Christianity. Na hii nchi imejengwa kwa msingi wa Ukristo. Hiyo ni mambo ambayo hatuwezi ruhusu kwa nchi hii. Si hata yeye Chief Justice ako na watoto, alipata na bwanake ama na mama mwenzake? Si alipata na bwanake? Hii nchi haitapelekwa kwa mashetani, si ndio? Ili jamii idumu, na jamii ikidumu, nchi itadumu. Kwa hivyo sisi kama bunge tumekataana na uamuzi wa koti, na rais jana ameongea kwamba hiyo maneno haitakubaliwa. Igana ni atia? Ucio ni ũrimũ kana nĩ ũũgĩ? Ni ũrimũ. Ucio ni ũrimũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Thank you. Yes, so that because I know you need to read the details and to be able to use it. This instrument will help the counties and the national government to mobilize funding both at a government level, at partners level, and at private partnership level. So far, the entire is a big investment plan of over 900 billion shillings. Every county has its section and those projects that it has preferred for priority purposes for implementation. They will raise funding using this instrument because it is a result of wide consultation, engagements between partners and the county governments. It is our project, but it cannot be our project without the partnership of the county governments.
And Waziri, we've been warned by the Meteorological Department that the coming rains that we are expecting will be average or below average, normal or below average. And they have given us a notice to start planning on water harvesting mechanisms to help us and help our communities in adaptation. So these projects that are here, which include boreholes, which also includes the issue of sanitation, will go a long way in ensuring that we safeguard the lives of our people.
Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa Kiambaa, pigeni makofi.
Eldoret, mmetokezea kukaribisha naibu wa rais. Tulikuwa tunamchekesha, tunamwambia last time alikuwa Eldoret, alitoka hapa akiwa mahabusu, lakini leo ni naibu wa taifa la Kenya. Tukwambie naibu wa rais, sisi watu wa mlima tunawashukuru sana watu wa Eldoret kwa sababu mlitupatia rais anaitwa William Samoei na mkatupatia naibu wa rais anaitwa Gachagua. Tunawashukuru. Naibu wa rais tukushukuru sana, anaitwa Cleophas Malala, ndio akuwe Secretary General wa chama yetu ya UDA. Na sababu sisi watu wa UDA tunasemanga hatupangwi, na safari ndefu huanzia leo. Safari ya 2027 bado tunaanza kujipanga. Venye mlipanga Jubilee, mkashikanisha chama zote ambazo zilikuwa nyuma, TNA, URP, mkashikanisha. Sasa pia tunataka Malala ashikanishe vyama vyote vya Kenya Kwanza. Tukuwe na chama moja ya kitaifa inaitwa UDA. Ndio tuanze kujipanga safari ambayo inatembea. Ya pili, naibu wa rais, tuseme msibabaishwe. Sisi tumejitayarisha. Watu wa mlima, na unajua wewe unasemanga wewe ni Mau Mau.
Kwa hiyo Raila asiwauzie uoga. Mkiuziwa uoga mtafute kwa kwenda. Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe wa Embakasi Central anaitwa Major Dong. Patia
Microphone hapo.
Major Dong.
Thank you, Your Excellency. Watu wa Uasin Gishu, Chamge. Majina ni Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati, Botore. Kama mnajua tunakuanga pamoja pa karibu na ile kiwanja yenye wanakujanga kunena ile ujinga. Ile Sunday walikuwa huko, tuliwajaribu wafanye nini? Wajaribu. Tukafanya mikutano yao, usiku ikifika wafanye nini? Na hivyo hivyo ndio walifanya. Na Your Excellency tunasema tuache tuwape barua. Waandamane wa vile wanataka masaa yote, jioni wanaenda kulala. Wewe na our president muendelee na kazi. Hiyo ingine, mimi nakushukuru kwa sababu ya huyu kijana wetu anaitwa Malala. Hiyo kiti mmempatia ya SG. Kama vile Kawanjiku amesema, hatuwezi kuwa na chama ya UDA yenye inaongozwa na William Samoei Ruto na pia kuna chama zingine bado zinakaa hapo ati kama tulikuwa na direction mahali wanaenda kung'ang'ana, chama zinaenda kung'ang'ana, tunaanza kucompete against ourselves. Hiyo sasa, Secretary General, tunakuomba hakikisha chama ni moja inaitwa UDA, na leo nilikuwa huko Western wamefanya press conference wakisema wanakushukuru na wanakushika mkono ANC. So anataka uchukue hao watu wote wa ANC, weka ndani ya serikali, weka ndani ya chama tawala, alafu sasa maneno inaenda mbele. Sisi huko Nairobi tumeshika AG mkono, tumeshika William Samoei Ruto mkono, tunawapea nguvu, tunawasupport ndio waweze kuendeza hii agenda yao ya housing. Mungu awabariki.
Asante. Tuko na mjumbe wetu wa Webuye, Mheshimiwa Dan Wanyama, pigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naibu wa Rais, yangu ni mbili. Cha kwanza, lazima UDA iunganishe wananchi wa Kenya. Kwa hivyo vyote ambavyo viko Kenya Kwanza wajue leo mwelekeo ni kuingia UDA, tukuwe na chama moja, tuunganishe wananchi wa Kenya, ndio mambo ya kuvurugana isikuwe tena. Lakini ya mwisho, Rais, mimi nakaa na hawa wangwana hapa chini, hata kama hii CBC iko, lakini hawa watu wanaumia. Hiyo mambo ya CBC kidogo bado iko na mushkil, na tunataka mambo hayo yanyoroke, kwa sababu hustler wa chini gharama bado iko juu. Kwa hivyo lazima waziri wa elimu asisitize walimu wasinyanyaze hawa mahustlers. Mungu awabariki.
Haya, tuko na mjumbe wa Kajiado North, kijana Onesmus Ngogoyo. Pigieni yeye makofi.
Asante sana. Mimi naitwa Onesmus lakini sio Kipchumba Murkomen. Ni Ngogoyo. Basi mimi ni mjumbe wa Kajiado North, mwanachama wa UDA na tumeandamana na Deputy President, na mimi sitakuwa na mengi. Kwanza ni kuwashukuru sana vile mlishikilia rais pamoja na Deputy President. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua, sababu mimi najua wewe sio muoga, nataka tu nikuombe kitu moja. Juzi ulisema serikali hii itashughulikia wale waliichagua sana na zaidi. Mimi nakuomba, watu ya bodaboda walichagua hii serikali. Hebu shughulikia wao zaidi, wafanye biashara sababu wanapenda hii serikali. Wale watu wa biashara, juu mimi najua Rigathi Gachagua unawapenda, wacha wafanye biashara zaidi na wasisumbuliwe na mtu yoyote. Hapo ni aje? Si hapo ni sawa? Alafu unajua Rigathi Gachagua, sababu unapendwa sana, hauna uoga, mimi nakuomba pia pitie usiku usiku, ili wale vijana wetu ambayo wanavurugangwa